Akaongea, and I'm very happy. I am very happy. Whenever I go to town or anywhere, nimeenda kwa mall ama barabarani ama mahali, then I find somebody ananiambia, "Hey, I'm your follower, unatufundisha vizuri." I'm very happy because mimi I'm not on TikTok kutafuta, I'm not a content creator. Unakumbuka like last month kuna siku nilikuwa nimekataa kukuja live, nilikuwa staki. I had decided not to come live again. Maana unaona watu wanakutukana bure, people abuse you, wanakuja watu wanakuja tu hapa wanakutukana tu, hata umjui, you just come here, you look at me. Mashetani yenye iko ndani ya mtu, mashetani ambayo yako ndani ya mtu, unapata kwamba ti unaweza ninunulia laptop, hata heshima una, si mtu hata usalamia mtu, wewe unaambia unaweza nibaia laptop, adabu hauna, so hata siwezi, I can't. So my point is this, injili hii ina mambo yake, na wachani niwaambie wapendwa, munaelekea Christmas. Kuna watu munaenda Christmas, kuna watu munaenda makwenyu, kuna watu munaenda, kuna watu wanaenda Ukambani, kuna watu wanaenda Ubaluyana, kuna watu wanaenda Kisii, kuna watu wanaenda Coast kule kwa Wagiriama, kuna watu wanaenda na unajua familia yenyu ina ushirikina, unajua kule umeolewa kuna ushirikina, unajua kwenyu kuna ushirikina. Yesterday a lady told me ya kwamba ametoroka kwao kwenye alikuwa ameenda kuolewa kwa sababu aligundua mother in law anafuga nyoka na ameiona kabisa, na si kanyoka kadogo, aliniambia ni nyoka kubwa sana. Na alipotoroka huko akaenda usiku huo aliota ndoto na shosho. Baadaye ule shosho alirudi akaaga dunia. So shosho alimtokelezea huyo mwanamke kwa ndoto, akamwambia ya kwamba unafikiria umetoroka, umetoroka kiumbe changu, hiyo kiumbe nitakiweka ndani yako. And by the time akaekae kidogo hivi akaanza kusikia ni kama kuna kitu kinatembea kwa mwili, the movement vile snake inafanyaga hivyo, akaanza kusikia hivyo. Life is spiritual. Life is spiritual. Saa hii ndio watu hutolewa kafara, especially ladies, wale mnapenda kujiuza. Umeonana na mtu TikTok juzi, mshaanza kupanga mnaenda trip sijui wapi, mshapanga trip za usherati tayari. No problem, no problem, tutakuona next year, we shall see you next year. Alafu mnaanza kusema ya kwamba ni nini ngumu, mnaanza kusema ya kwamba mwaka ni mgumu, mwaka ni mgumu, na wewe mwenyewe uliuanzisha na madhabahu ya nini? Ya usherati. Ya usherati. Niliambia watu kanisani Sunday, I have never, sijawahi fanya fasting January. I've never gone for fasting. I have heard a lot of preachers saying waliomba mwisho mwezi nini. So na mimi nikasema I want to do something that I have not done. Nataka na mimi pia Januari nitaenda fasting pia, nione vile ambavyo unaona. Listening to your message while my eyes are Philo. So ningependa kukusaidia kitu kimoja ama nikusaidie kitu kimoja. Sometimes ukijaribu jambo every day, yani you try this thing this way, this way with this same formula, uone haiendi vile ambavyo inatakikana, si ujaribu formula ingine. Kwa mfano unapenda masherehe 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 masherehe. So kwa nini mwaka huu usipunguze masherehe? Kwa nini? Kwa nini usiende opposite? You go the other way round. Uende the other way round. If you are able to pray, you pray. If you are able to pray, you pray. If you are able to go for fasting, go for fasting.
Hizo masherehe za usherati, za pombe, za matrip, sijui za nini la, si mnaendaga hizo vitu. Sasa this time ubadilishe, you change, uwachane kuenda sasa, ujiweke wakfu kwa Mungu, useme this month, this week, these 3 days I am going to fast, I am going to keep myself. Nitajizuia sherehe sherehe za watu, nione kama Mungu anaweza akafanya jambo. Yeah? That shirt is beautiful. Thank you, Angelic. Thank you. So this time round, I would like you to do that. Eh? Hizo zote zifanyi personally. Mtu sijakuelewa. You know, you try to do something that you have never done. And I have decided that I will do something that I have never done. Because hii Januari ama hizi masherehe masherehe ndio kuna kuwaga na vituko na sarakasi. Ndio mapepo, ndio watu hujiachilia, ndio watu hujiachilia. You can do anything. Sasa ndio wale wanajitaka wa Kristo, I drink occasionally. I drink occasionally. Kulikuwa na moratina kwetu ama pombe ya kienyeji ambayo ilikuwa imepikwa na nini na nani. So hebu nitumie, send me your number. So me send me your number. Angelic, unacheka? Hii ndio unasikia watu wakisema I drink occasionally. Kulikuwa unajua kukaa anko ama mzai alisema ati kulikuwa na kamoratina hapo, kulikuwa na sijui kapombe fulani ka kienyeji ama sijui kuzo alifanya. Then you find yourself doing things. You know, hizi zile action mnafanyaga mtazifuata, they will come for you for the whole year. Itakukujia tu mwaka mzima, itakukujia tu. Alright? So work on yourself and God is going to Mungu tu panda kitu and God is going to bless you. Na wale, by the way, na wale mnanipenda mninunulie sikukuu kwa niki. Nasema Apostle tunakupenda but huwezi nitumia soda. Hey, nawe nimekuhubiria mwaka mzima huwezi nitumia soda. Sawa sawa su. Okay. Today I want to teach something very different. Hii hamtapenda, hata nitabaki na watu wachache sana hapa, manake sitakuwa nikiongea ile kitu ambacho mnataka. Yeah? For sure sikukuu ni lazima. Angelic, nitumieni ka sikukuu nisikie vizuri. Umekaa na watu mwaka mzima alafu wanaenda kujivinjari wanakuacha tu. Wanakuacha tu la wakiwa na shida. Simu yangu hulia kuliko ya police station. 0720 440297, 0720 440297. Angelic, umepata hiyo? 0720 440297. Na mniitie sikukuu. Mniitie sikukuu. Umeipata? 0720 440, yeah, that is my number. Mwenye hana namba yangu, that is my number. So msijaribu kujikoroga hii December, this 2025. And for your information, 2026 nikuambie mapema, 2026 si mwaka mzuri vile mnafikiria. Usidanganywe, ngoja utaona venye mtadanganywa na wahubiri December. Niliambia watu if last this year I told people, wacheni niwaambie, I told them, niliwaambia 2025 kutakuwa na mambo mengi sana, na nikawaambia kutakuwa na maafa mengi sana. There is going to be a lot of death.
There's going to be a lot of things. Kuna mambo mengi sana tu yatafanyika. Are we together? Lakini wahubiri wenyu waliwaambia aje? This is your year, blah blah. My friend, there is what we call process. Kuna vitu fulani ambazo kwa maisha yako zina require a certain process. If you don't go through that process, God cannot give you that. Oh, okay. Unajua watu wanasema we apostle una mambo mengi, ngoja nikusomee Wagalatia 4. Eric Otiato, how are you sir? Uko aje? Otiato, Otiato, usikose church Sunday. Yeah, I'm in Kenya. I'm in Kenya. Angelic, I'm in Kenya. Yeah. You send me your number, I save you so that when you call I know ni fulani. Unanitumia by the way, hata ukituma M-Pesa ndio unaweza ishika vizuri sana. Yeah. I'm in Kenya. Mahali kunaitwa Nairobi. Nataka kukusomea kamstari fulani kanasemaga ya kwamba hata kama hutakuwa machua hutapewa kitu na Mungu. Like the way some of you my boyfriend wenyu wamewawacha kwa sababu ya tabia. Thank you Tiato. Yeah. Wanawake wengi si wote, kuna wanawake you are beautiful, uko na figa safi, uko na package, yani you are everything that a man needs. Thank you Angelic. Thank you. Biblia inasema ya kwamba murithi asipokomaa hana tofauti na mtumwa. Murithi asipokomaa hana tofauti na mtumwa, ijapokuwa mali yote ni yake, lakini itawekwa kwa wadhamini mpaka atakapokomaa. So some of you are not cursed, hamuna madhabahu kwenyu, hata hujalaaniwa na mtu. Nothing has happened to you. It is your maturity. It is your capacity to handle that. Yeah? Mtu anakuangalia hivi anaona unastahili kuwa mtu wake. You understand what I'm saying? Unastahili kuwa mtu wa mtu fulani. Anakuona uko sawa, lakini character inakataa. Character yako inakataa. You are so beautiful, you uko sawa, uko na figure, uko na kila kitu, uko na wewe uko package, but character inakataa. Character inakataa kabisa. Sasa unaishi ukisema unaenda kwa manabii, hey, ni prophesy for me, I want to get married, I want to get married. Every man that comes to you, wanakuachaka polepole, wengine wanakublock. Why? Wanaona huyu ni drama queen. This is a drama queen. This is a narcissist. Na unajua narcissist hakuna siku anakubaliaga makosa. A narcissist will never take responsibility. They will always blame you for them offending you. Narcissist offends you and blame you for what? Narcissist amekukosea, alafu anakublame kwamba ni wewe ulituma akukosee. They never take responsibility. Then they treat you like a trash. Lakini watu wengine anaongelesha na heshima kubwa sana, lakini wewe they don't respect you. That is a work of a narcissist. Wengine wamekataa kuolewa ama kupata mtu mzuri. Mtu unaona kama mwanaume mzuri, ana hela, ana kampuni, amesoma, ana kila kitu, lakini unapata naye ako na ego, ako na mambo mengi sana. Sasa mwanamke anakuangalia, naona hapana, mi siwezani na hii pride, siwezani na hii ego, anakuacha. That's why you find so many men they sleep with women wakiwalipa pesa wale cheap, because kuna wanawake ambao ni wanajiheshimu. There are so many good women out there who respect themselves. They cannot sell themselves to anybody. Afadhali alale nje. A landlord afunge mlango, atalala nje ama akaombe usingizi, lakini hawezi kubali kujiuza ndio apate pesa za rent.
You understand what I'm saying? So you have to understand that. So some of you, watu wengine hata biashara, Mungu anataka akubariki na biashara, lakini anaona hujakomaa. The way you talk to people, anaona sasa huyu nikimpatia duka, na hata wale mliforce mkaweka, si unaona penye ilienda, si mlifunga? Na kama hujafunga, si unaona bado we ni mtumwa, you are still struggling and you have a business. Why? Because of your character. Some characters, unaona character fulani tu inakuzuia kuingia katika hatamu ile tunaitaka destiny yako, katika hatima yako, na hujarogwa na mtu, hata ufai kwenda kwa nabii, nabii niombee, ramashanda nini, niombee, prophesy. You don't need that. You just need a shift of your character. You understand that? Character tu, character tu. Kuna watu wa character, ni tabia tu zinakuzuia. We ni drama queen ama drama king, maana hata wanaume, kuna wanaume wa drama mpaka mwanamke anamwangalia hii, sasa huyu nitapelekana naye wapi? Huyu ni mimi nastahili nifanye drama ama ni huyu? There are men who are drama kings. Are we together? And then ladies, let me tell you something. Some of you wale ambao hamjaolewa hapa, Bwana asifiwe. Nitumie ile kakitu kanaitwa hai, kale ka hai. Unaweza pata mtu tu hapa. Let me tell you something. Mambo mengine ambayo yanakuzuia kuolewa ni dressing. The way you dress. Wewe ni mzuri, very good, polite, nini, kasichana kazuri, lakini mavazi unaonesha kila mtu matiti, unaonesha kila mtu mapaja, unavaa manguo tight. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. There is no man, mwanaume aliyekomaa na akili zake timamu anaweza akaoa mwanamke ambaye hujiparade parade TikTok and social media. I can assure you that. I'm a man of God. I know what I'm talking about. You will get boys. You understand? You can get boys. Na ujue boys man means what? Anaweza kuwa hata ana miaka 40, 30, hata 50, but he is a boy. You can get those boys ambao mtakulana kulana, muharibiane maisha yenu, bla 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 bla, muachane. But to get a real man, what you post on social media. Umeona juzi embassy ya US imesemaje? What you post on your social media will determine whether they will give you visa or not. Na ujue nchi zingine zote zile za wazungu wanafuataga US. Wewe endelea kujianika TikTok ukitikizaga nyasi yako yote karibu ipasue simu. No problem. They see at you, they look at you. They ask you, are you on social media? Yeah. You give them your handles. They are doing it now. You don't know that? Uliza mtu mwenye alikuwa embassy hivi karibuni. They are doing it. Wanaangalia Facebook ile upuzi umepost ama maturity yenye umepost. Wanaangalia hizo all social media. They are looking at it. You understand what I'm saying? Unanielewa mtu wa Mungu? So whatever you are posting will determine. Unless utakai kwenda nje, kama utakai kwenda nje no problem. Kama unataka kuolewa na mtu responsible, stop posting half naked, tight, tight, tight. Siku utaolewa utamvalia tight kwa nyumba. When you go outside parading your body to every man, your man will be insecure. You will only get men who are interested with your body. You understand that? But not men, and not real men who are interested you to be the mother of their children. The other thing ambayo hujui kwamba utafanyiwa, mwanamke yeyote anaendaga kilabu. Waendelea kulewa tu ukisemaga, ni maisha, ni maisha no maya, sawa. Watakutumia hao wanaume. Hata huyo mwenye mlikutana kilabu na ameanza kukulipia nyumba na anakuitaka madate, anakuitaka madate za usherati. But the future is not planning with you.
He is not. He is not planning with you. I can tell you that for free. He is not planning future with you. Kuna wife material mahali. Ha? Kuna wife material mahali. Utashangaa when everything imefikia sasa anataka kuoa, my friend. Utapewa bonge la block kila mahali, WhatsApp, Facebook, TikTok, IG, YouTube, everywhere. Yeah, babes, babes wanyani. Utapata bonge la heartbreak, utaamini. Why? Because there is no man who can marry a woman who is available to every man. Sorry, to yeah. Hakuna mwanaume anaweza oa mwanamke ambaye ako available to every man. Wewe uko na boyfriend bado una flirt na wanaume. Mna future na mtu bado una flirt na wanaume. Mpaka una video call na wanaume. Na uko na mtu ambaye mnapanga future, you have disqualified yourself. You have disqualified yourself. Wewe uko na mpoa wako na unajua hakika this guy is good for me, this woman is for, na bado una flirt. Sawa sawa, utaflirt mpaka utakuwa flat kama tairi ya gari. Yeah? You are right, I got married as a virgin, though I am far from him, I can't cheat. Thank you, Angelica. That's good. That's why I said there are women who respect themselves. No matter what, they cannot sleep with men because of money, because of status. Kuna wanawake anaonaga mtu tu ati unalala na mtu maana ulimuona na gitaa. Ama I like your what? I like your cologne. Cologne? Hello Apostle. Hello Ngaho, how are you, sir? Oh, ati you are sleeping with a man maana ananukia cologne nzuri. Guy, hata sijui, guy, mi sijui guy. Huh? You are welcome. Wengine ati ninaona kwa social media ati mtu amependa mwanaume juu ya masharubu. Masharubu utakula. Ati guy, I love men with long beard. Okay, sawa. Upeleke wapi? Beard zinakuwa za msimu. Kuna mtu anakaa na beard 1 year, 2 years amenyoa. So your love will go. Mapenzi yako yataondoka sasa. You know, some silly, silly things. Are we together? Guy yake nampenda, ako cute. Oh yeah, Biblia inasema kuna siku, kuna season. Saa hii unaona akiwa mcute. Kuna wakati utamwangalia hata ukisikia ana knock unashindwa ni vipi. So be responsible. Be responsible. This December, achana na usherati wewe. Hapa kumejaa wewe.
Nakupea hii.
Eh? Hata imejaa hii. Lucy, unapenda kunisumbua nikija live.
Maliza uende uangalie mkuu.
Ti nini?
Maliza uende WhatsApp uangalie mkuu.
Adi. Kuna kijana wangu hapa anaitwa Louis. Si uvae kuvaa swat shirt ukuje usalimie watu. Waone nani ananisumbua. Eh? Last time nilikuwa kwa Pastor Jaden. Pastor Jason is my cousin. Yeah. Haki na utoke hapa. Maana unaanza kugonga gonga hii simu. Pastor, yeah? I can't remember. I can't remember. I can't remember, but maybe tukionana I can. I remember mpaka nikafanya open air one, tulitoka kanisani na tukafanya open air na tukawa na revival na nikawa na deliverance kubwa sana hapo Tasia. Saa hii ngao Nimefungua branch ya kanisa mahali kunaitwa Utawala. Utawala, I have a branch. Hebu zima hiyo TV.
Ruto has been campaigning for 2027.
Zima hiyo TV.
He was
Zima hiyo TV. Open air pale Muhindi mweusi. Hata sijui, I was new, nilikuwa mgeni tu, sawa. So niko na kanisa, niko na branch ya kanisa hapo mahali kunaitwa Utawala. Unashuka stage ambayo inaitwa Amani. Jumapili hii nitakuwa na ibada hapo. Nitakuwa na ibada hapo ya kufunga mwaka. Church iko Utawala, unashuka stage inaitwa Amani. Ukishashuka hapo, my number ni 0720 ama kwa bio utaiona, alafu unanipigia saa 5. Usifunike hiyo. Okay. Sawa sawa. So you are welcome. So people of God, thank you Angelic. Thank you Angelic. Nina watu hapo wananisumbua lakini Mungu atanisaidia. So thank you for putting my number. That is my number. Mtu mwenye hana namba yangu. Mimi nazungumzaga kuhusu mambo matatu. Number one, the dreams you dream are not just dreams. They are a message. And there are three types of dreams. And I have to tell you. Number one, there is what we call ordinary dream. Pole pole. Ordinary dream. Number one. Ordinary dream ni ndoto ambayo haina roho ndani. It has no spirit inside. Haina. Haina. So it means nothing hata ukiota hiyo. Kwa mfano like today unaweza lala uote na mimi nikihubiri. That does not mean it's a message from God. No, it is because your mind imenikamata. Imenikamata. So you can dream with that. Mtoto akilia mchana anaweza usiku ukaona anasema maana alikuwa analia. That is you, it means nothing. There is another dream that we call demonic dream, satanic dream. Ndoto ya kimapepo, ndoto ya shetani. Na mimi naambiaga watu, ukiona unaota ndoto ya shetani ujue kwamba umeibiwa nyota. There is no shortcut about it. You believe it, you don't believe it, it cannot change the truth. Satanic dream ni ya kina nani? Ndoto ambayo unaota ukifanya mapenzi, ndoto ambayo unaota ukikula nyama, ndoto ambayo unaota ukikimbizwa, ndoto ambayo unaota na nyoka, ndoto ambayo unaota ukiumwa na nyoka ama na umbwa ama na mtu, ndoto unapigwa risasi, ndoto ambayo unaota ukinyongwa, ndoto ambayo unaota na maji mengi yameingia kwa nyumba, ndoto ambayo unaendesha gari na uoni kule unaenda, ndoto ambayo umepotea kwenye forest, ndoto ambayo unaota na watu walikufa kitambo, ndoto ambayo unaota na kijiji cha kwenyu, wengine ulimaliza shule na unaota ukiwa shule, ndoto ambayo unaota ukiwa college na ulimaliza, ndoto ambayo unaota, unaota hizo, those are demonic dreams. So you have to understand that. So ukiona umeota hizo ndoto, unaota ukiwa na mimba, unaota ukinyonyesha, you understand that. So those dreams speaks volumes. Kuna kitu kimeingizwa ndani yako. The other thing, ndoto za Mungu, godly dream ya tatu. Ndoto za Mungu ni zipi? Unaota na shamba ambalo liko na green, unaota na shamba ambalo matunda yapo mazuri, Mazuri sana. Unaota na maji fresh, unaota na kisima, unaota na malaika, unaota ukiombea watu, unaota Mungu anakuonesha usiende mahali fulani, unafunuliwa, unaoneshwa jambo na hivyo umeoneshwa inakuwa. You understand that? Those are but a godly dream. All right? Sawa. Ukisoma Ayubu 10, Ayubu, Job chapter 6, Job chapter what? Job 33.
Inazungumzia maneno hayo yote. Job 33 verse 18. So I also speak about what? Spirit, roho, roho, roho. Ina depend Kiswahili chako ni cha pande gani. Kuna roho, kuna roho, spirit. Spirit ambayo uko ndani yako will determine your destiny. Sumi na yangu pastor gani su? Sijaelewa. Niandikie ndoto kama una ndoto unataka kuniulizia, niandikie hapo. You understand that? So kuna vitu ambavyo ziko kwa maisha yako, ile roho iko ndani yako. Unaona hiyo juice? This is your spirit. This is you. So roho yako kama hii ndio iko ndani yako, you can only win up to there. Kuota hapo, kuota ukinyolewa ni hatari. Kwanza hiyo ni hatari sana. Kuota ukinyolewa ni kupokonywa, inaitwa nini? Ni kupokonywa glory, kupokonywa glory. Meaning utaanza kung'ang'ana. You will begin to everything you get, you have to use a lot of hard work. Pia kuota ukipanda mlima, kuota ukipepea, kuota ukianguka kwa shimo, all those they speak about that. Unaelewa mambo hayo? So spirit yenye iko ndani yako will determine. Spirit yenye iko ndani yako, uko na roho gani? Which spirit is in you? Ruth, how are you? Ni roho gani Ruth? Umepotea sana. Ni roho gani ambayo iko ndani yako? Ni roho gani? Which spirit is in you? Kuna watu wana roho ya kushindwa. Hata umpatie milioni 1 bado biashara itaisha. Hata umpatie mwanaume, huyo mwanaume atamtoka tu. Umpatie mwanamke atamtoka tu. Chochote utakachofanya, you must be defeated. Yaani tu utashindwa tu. Acha nijaribu kutafsiri hii ndoto ndio tuende tukiendaga. Ya tatu, nikaota nimehamia kwa nyumba, ukuta umebend na iko na choo kwa mlango. Your dream is not good, Sharon. Your dream talks. Siku yoyote ukiota na nyumba, nyumba represent family. Nyumba represent family. Ukuta represent spiritual protection. Choo kwa mlango, it is shame. It is witchcraft ya shame. Sasa wewe na utaona maisha yale unaishi, unaishi maisha ambayo ni mazito sana, maisha ambayo inakufunua funua. Sawa sawa. So mudhoi na ndoto ukiletana juu na your divorce. Kuletana juu na your divorce ama your divorced whatever. What does that mean? Inamaanisha kwamba the spirit yenye ilituma muachane, it's fighting, it's fighting, it's fighting. There is a spirit, kuna roho ile yako sasa ina fight, it is fighting against the spirit that made you to divorce. Mtoto kuibiwa, walahi, mtoto kuibiwa kwa ndoto ni hatari su. It is very dangerous. Mtoto will represent life, life, maisha, maisha yako. Ukiota mtoto ameibiwa kwa ndoto inamaanisha maisha yako. So kuota na wadudu choo, ha? Madudu za choo. Kuota na madudu za choo, what is that? Madudu za choo ni it's shame. It is shame. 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 Super mom, niliota sizi yangu alikufa akinikimbiza. Well, sasa hii unasikiaga hatari. This is very dangerous, super mom. Kuota na mtu ambaye alikufa akikuongelesha ama akikufukuza, what does that mean? It means the spirit that killed that person. Roho iliyomuua huyo mtu. Madhaba hiyo roho hiyo ya mauti sasa imepata nafasi kwako. Sasa hizi ndio zile vitu super mom unastahili kufanya ibada. Somebody came here and I said, nilisema mchana Kuna mtu alikuja hapa, msichana akasema ameota kwao kuna majeneza mawili, kubwa na ndogo. Nikamwambia hiyo unaona kubwa ni ya ndugu yako mkubwa, hiyo ndogo ni ya ndugu yako mdogo. Akaniambia na by the way Apostle, tuko na two brothers. Nikamwambia very good. Very good. Akaniambia we are three sisters and two brothers. Nikamwambia hizo majeneza kama hamtavunja madhabahu ya mauti, mutakuwa na hema za matanga na hiyo majeneza hiyo yenye uliona kwa kala ndio utaiona imewekwa hapo, na hata usiambie mtu hiyo ndoto, na utaona hiyo majeneza hiyo kala uliona ndio itakuja hiyo siku. Akasema hapana, tutaambia hao wavunja madhabahu, tuvunje, na kama watavunja alikuwa Mjaluo, I will do it. Akaenda, she never came. 3 months later she came here. Alikuwa na post machozi mpaka tukamwambia wacha kupost machozi kwa sababu utatuma tufungiwe live. Akasema my brother, two of my brothers died exactly the way you said. Na jeneza zilikuwa zile ulisema nilikuwa nimeota. So na wewe super mom, tafuta dhabihu uvunja madhabahu kabla ya kuruka mwaka. Maana hao wanakukimbiza ni roho iliyomuua, waliomuua ndio wanakutaka sasa. Ndio hiyo sasa. Utaanza kupata, utaingiwa na ugonjwa, wanaingizaga, ukikimbizwa wanakuingizaga ugonjwa, kama si ugonjwa wanakuletea ajali. Alright? Son of Modhoi, yani naota my wife akinikelelesha hadi nikamchapa to divorce. Then hiyo inaitwa spiritual warfare. Kuna ushirikina ambao unataka muachane. So where are you? What? Where are you Muthoi? Kuota niko na mimba na ikatoka. Kuota ukiwa na mimba ikarudi ikatoka. That is very dangerous. What is that? Inamaanisha ya kwamba there is a kind of life that ulikuwa nayo ama utakuwa nayo, lakini itaondoka, itaporomoka. Chepti, umenielewa? Kuota ukikimbizwa na umbwa, kukimbizwa na umbwa ni makosa. Umbwa ulipresent roho mbili. Number one, ulipresent madhabahu ya ushirikina. Number two, ukimbiza ulipresent roho ya zinaa, roho ya zinaa. You understand that? Na weza fanya aje Apostle, sababu ni ukweli maisha yangu haieleweki. Uko wapi? Where are you? Si mtu mwenye anaweza kuweza kukuja kanisani Sunday akuje tu. You come for deliverance. You come for deliverance. Deliverance is free. Voi. Voi si mbali. Okay, kama uko Voi, eh? Sharon, kama uko Nairobi, you take my number 0720 440 297. Raymond, weka namba yangu. Kuota ukiwa naked. Kuota ukiwa naked is shame. Go together? Ni shame. Ni aibu. Utaanza kujikuta kwa mambo fulani ambayo inaenda. Ukiota umepoteza vitu, hiyo si vitu za maombi, hizo ni vitu za kufanyia ibada. Hiyo ni kitu ya kufanyia ibada, maana tayari wamekupokonya maisha. They have taken your spirit. Hiyo ndio wale mnasema nimeibiwa nyota, ndio hiyo. Utajikuta sasa vitu haviendi. Na mimi sitakai, mimi nasikiaga vibaya sana mtu amenisikiliza, you listen to me, unanisikiliza vizuri sana, alafu baadaye you don't do what is, it's like going to a hospital, daktari anakupima, anakwambia umepatikana na hii na hii na hii, udungwe sindano na umeze hii dawa, unasema you gonna die. You understand that? Aziandike hizo namba sana. So wale hawana namba yangu, that is my number. Na pia kuibiwa vitu kwa nyumba. Exactly, wamekupokonya. They have taken your spirit. Sasa ni utafute dhabihu ya kuvunja madhabahu, maana washakufanyia your name, washa faili yako iko kwao. Sasa nyota yako imeenda. So you need to work on that. There is something that I want to teach you guys today. It may not be, continue posting your whatever, your question, your dream, everything. Kuota nyoka nyingi ndogo ndogo unashindwa pa kukaa. Hiyo ni hatari sana. That is total witchcraft. Different types of witchcraft.
Kuna kanisa na kuaga nao mahali kunaitwa Gatondo North. Probably kama Mungu ataninenea huko ndio naweza nikafanya kesha ya kuruka mwaka. Before I opened that church, I dreamt with kanisa kubwa sana ya mabati. Na hiyo kanisa ilikuwa imejaa nyoka. Snakes, snakes, snakes nyingi sana. And then a certain lady called me, akaniambia kwa dream, "Njoo Apostle, njoo utusaidie kuua hizi nyoka." So I was killing those snakes, I was killing. Ukumbuke hata mi sina haja hata ya kufungua kanisa. 2 months later, I opened the church. Guess what? The witchcraft in that place, the witchcraft iko high. So ukiona unaota na nyoka nyingi sana, that is very dangerous. Maisha yako iko hatarini, na hata ukiangalia maisha yako kuna vile hayaendi vile unataka. You are struggling with your life. Ukitengeneza moja inaharibu 10. Ukitengeneza moja inaharibu 10. Funga hii mlango Louis, Raymond. Ile. Sawa sawa, Helen. So you have to understand that. Na shida yenye ninakuwaga nayo ni kwamba watu wengi wenye unaona mpaka unamwambia tu, kama hiyo familia niliwaambia, you are going to bury your brothers. Hey, we cannot, God forbid, we are going to do it. Ukiona unaota na majeneza na watu walikufa tayari wamekufanyia ibada ya ushirikina. Wamekumalizia, wewe umebakisha roho iliyo ndani yako sio yako, and that is why you are struggling. Na kama huja struggle, they are waiting for you, they will destroy you. Hutaamini. Hizi ndoto zako Sharon zinaashiria kwamba wamekuroga. Sewage, kinyesi, mkojo, choo hapo nini, kuwa naked, it speaks about shame, aibu. Wamekuroga mambo fulani ya kutendekee, kama ni ndoa ikosekane, kama ni kazi ikosekane, ndio uaibike. Utajikuta sasa you begin to struggle. You have time to destroy them. Wao wamefanya, sasa wafanyie. Mtu aliyepokonywa nyota, nyota hurejeshwa na ibada. Huwezi ukapokonywa nyota hivyo hivyo tu. No, wanafanyaga ibada, wanafanyaga ibada huko kwa madhabahu zao. Ukumbuke kuna madhabahu tatu ambazo huwa zinaweka watu chini. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya mila, mila na desturi. Saa hii mnaenda makwenyu, hizo madesturi zitawaweka chini. Mtakamatwa na chakula, mtakamatwa na nyama, mtakamatwa na pombe, mtakamatwa tu hapo kwenye mnaenda, mtakamatwa bila wewe kususpect. Na wala watu wanakukamata ni family. Biblia inasema, Yesu alisema kwamba adui mkubwa ni nani? The greatest enemy of your life ni nani? Who is that? The Bible says the member of your family. Wale mapepo ninatoaga inatajaga mama mkwe, mother in law, mama mdogo, sijui nani, sijui nani. You understand that? Huh? So you have to understand that. Huh? Ukiota, so elewa hiyo na Mungu atakubariki. Just believe that. Na by the way, kuna vitu, the work of a messenger, ukatumwa ukadeliver parcel mahali, you don't know what is inside. You just deliver. Whether the owner will be happy or not, wewe umeambiwa upeleke, unatoka. Na mimi kazi yangu ni kukuletea ujumbe. Na ni makosa sana unisikilize na ukose kufanya ibada. Ati uingie mwezi wa uingie Januari with the same spirit. Life is spirit. Kama wamekuchanganya utaingia 2026 ukiwa umechanganywa. Kama you are purified by Jesus, your things will begin to work. You are not supposed to struggle so much. Nilikuwa nataka kukuweka nini? I wanted to add you to Nataka nikuweke kwa admin.
Uwe one of my admin. So utajaribu, you can try uone kama una mtu akiongea upuzi ujaribu ku mute tuone kama imeingia. Kuna mtu anaitwa nani hapa? My daughter dream with her grandmother send someone in our house for familiarity. What is the meaning? Where is the grandmother tender care? Where is she? Where is grandmother? Is she alive or ako sawa? That's a dangerous dream. Na unajua tender care, nikikwambia ufanyie your daughter ibada, umtolee dhabihu, utakataa. You will refuse. Can I tell you something? Tender care. I was invited 2017. Is it 2017? No, 2016. I was invited in a place called Loiro Molera. And I went there. I had a crusade and I had, what do you call it, revival. So tulipomaliza revival, tukiwa crusade, tukawa tumeanza revival. Something happened. I was praying for people. Nilikuwa naombea watu, naombea watu, naombea watu. Then I find a little girl akiwa na miaka kama 6, 7 there. Nilipomwombea yule mtoto, she went down and then alianza kubingiringika. Alikuwa na mapepo and the pepo was saying, "Niache." And it was talking in Kikuyu. "Tigana nani, tigana nani," and it was so aggressive. And I asked, "Who are you?" He said ni huko kuna kumbe kumbe sijui zimeingilia wapi. Alisema kwamba ni mimi ni shosho yake, mimi naitwa Wanjiru. Uliingilia wapi? Nilimpea mahindi. Afanye nini? Sikupenda mama yake, mama yake hakunipenda, mama yake hakunipenda. Hebu niwekee nini hiyo nini moto iko hapo kwa thermos. Umenielewa? Mama yake hakunipenda. Sasa nikamroga huyu na ndugu yake wasimalize shule, wahangaike, ndio mama yao ateseke. You understand what I'm saying? Nikang'oa hiyo. Saa zile ninaing'oa hivi, the son, the father to the daughter, you understand? The father to the daughter wako na mama yake wanaota moto kwao nyumbani. Bibi yake na watoto ndio wamekuja kwa revival. So when I'm removing the demons, the mother began to confess to the son. Hey, ni mimi nilimfanya hivyo, ni mimi. What is happening in the church is what you understand what I'm saying? What is happening where we were is what is happening physically kule mama yake yupo. Yule kijana akashangaa, akashangaa sana. The kasichana kalikuwa kametajwa jina ya, si unajua Kikuyu does that. Kama mama yako anaitwa Wanjiru, unamuita Wanjiru. Kama baba yako anaitwa John, unamuita your son John. It happens in Kikuyu. So ile nguo na nguo yenye amevaa hiyo nguo ule shosho alikuwa the mother alikuwa amenunulia mother in law na kasichana kake wakawa wanafanana. You understand what I'm saying?
So she began, na ule kijana alikuwa anachukia mke wake, alikuwa anamwambia, "Wewe mbona unataka kutupiganisha na mama? Why?" So when God came to vindicate or to vindicate that lady, so nilipomaliza hivyo, they came, huyo kijana na mama yake walikuja, walitupata kwa revival, wakasema, "Let me confess, reke njarie, wacha niongee, blah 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 blah." She said it. So my point is this, when I'm saying this, life is spiritual. Nyinyi, I wish Mungu awasaidie mjue what I'm saying. Mi nimejionea mambo mengi sana. Some of the things that you are going through, kuna mkono wa mwanadamu, kuna roho iliingia ndani yako, kuna roho inakuzuia kufaulu kimaisha, kuna roho inakuzuia kupanda kule unastahili kupanda. The life you are living today is not the life that you are supposed to live. Number two, if it is the life that you are supposed to live, then soon they are going to come for it. Ndio maana unaota hizo ndoto. So tender care, ningeomba ufanyie, utolee mtoto wako dhabihu. I don't know where you are, you guys, sijui mko wapi, lakini I wish mungekuja Utawala. I wish mungekuja Utawala, manake when you yourself, your daughter, your son, even yourself or anybody ameongea na mtu ambaye alikufa, my friend, that is not that person. Inaitagwa familiar spirit. Ni roho za watu ambao inachukua sura ya huyo mtu, ndio spirit yako isipigane na yeye, ndio ikubali. Maisha ni roho. They drop what they wanted in your spirit. You understand that? Lazima uelewe hilo jambo, na ndio unaona watu wanakufa. Niliambia watu juzi, kuna watu hata hawataona 25th na wananisikiliza TikTok. They will not. Na nikamwambia utaona tu familia zao watakuja kupost safiri salama, because watu hawasikiagi. You don't listen. And I'm not threatening you, I'm telling you the truth. The spirit in you, roho iliyo ndani yako will determine where you will be. Kama wamekupangia mauti between now, ukatae kufanya hiyo jambo, ukatae kuvunja hizo madhabahu, they are going to take you. Julie, uko aje? You understand what I'm saying? They are going to get you. Roho inawekwa ndani ya mtu, mtu anapotea. Hata mnacheka na yeye, lakini ashakufanyia ibada, ashakuletea raha, nini, ashakuletea roho. Kuna watu hutumwa kwenyu na maji, eh? Umeninyamazia sana. Kuna watu ambao watakuja, anakuja na maji, anajifanya anakunywa ya chupa, anaweza meza hivi, alafu anaenda. Alafu kitu kingine, eh? Kitu kingine nitawaambia. Can I tell you something? Jihadhari sana. It is jihadhari sana na mtu ambaye amekuja kwako, sawa sawa, amekuja tu kwako na anakuja kama anataka kuingia choo, anataka kuingia washroom. Ai, mwambie ti kwega, haina maji, mwambie tu kikitu. Kuna watu wanatumagwa, anaambiwa akiingia kwako direct, kabla hajaketi chini, ajifanye ameenda msalani. Ndio huko ujue choo, ndio sijui kama unajua choo, bedroom na sitting room, eh? Choo especially hizi zenye zimeshikana na bafu, unakaakaa hapo sana. So kuna watu wanaambiwa uingie ndani, na maana hana access ya kuingia kwako, anajua lazima utaenda huko, manake utaenda kwa hiyo, and in one way or the other you will be naked in your bathroom. Hakuna mtu huoga na nguo. Cynthia, ni ukweli, msikise sana hayo mambo ya ndoto. Haya, thank you. Mtu anakuja hapo, anakuja anafanya mambo zake hapo hivyo, anajifanya ni kujisaidia. Hey, la, hakuna kujisaidia, anajisaidia na akimaliza ana flash, but hajisaidii. Kuna vitu, kuna dawa anamwaga huko, zingine ziko kwa maji. Sasa utakuja, utakuja, utakuja kwa hiyo bafu, you will be naked, the spirit will enter you. Utakanyaga ukiwa uchi. Wewe, mi nakwambiaga hii mambo nashukuru Mungu. Two things have taught me. Zile kazi ninafanyaga za kufanya deliverance imenifundisha mambo za roho, hata mambo mengi ambayo sikujua kama mchungaji. That is number one. The other thing, I have lived in Mombasa for 26 years. I have seen it all. Nimejionea mambo mengi sana.
Favored one. Unasema ukweli, sisi wageni walikuwa wengi home. We born six, now we remain three. Walikuwa wakiwahi bathroom. Thank you. At least mnaona kenye nasema, jihadhari sana. Hii hikiteithie thiĩ ũgateithie mũtitũ we, enda kwa msituni na huko utoke Nairobi, utoke huko kwote na mikojo yako na pupu yako, na ukumbuke si pupu. Na wengine wanakuwa wameambiwa ukifika tu achilia, wanaambiwa achilia, release, uende tu kama umeingia hapo na uachilie bob. Ha? Mwingine anajifanya ayo, mimi nataka tu nioge tu, nataka tu nioge. Si kuoga, kuna ibada zinafanywa, so atasingizia kuoga. Maana akikaa kwenye bafu sasa hutamshuku, lakini kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anavifanya. Baada ya hiyo unasikia mzee wako mgonjwa, watoto wako walikuwa na amani, wameanza kukohoa kohoa. Ha? Wameanza kukohoa kichwa, homa, nini. You understand? Because something has been released. Life is spiritual. Hey, ngũmwĩra atĩ inyuĩ, nitawaambia nini? Sasa na mimi nimeambia watu, jitahidi sana kufanya ibada tatu. Na nafikiri ndio maana Mungu alisema katika Deuteronomy 16:16 ya kwamba kila mwaka binadamu anasimama mbele ya Mungu na dhabihu mara tatu. Hebu soma hiyo kitabu Deuteronomy 16:16 inasema kila mwaka 3 times you stand before on the altar, utoe dhabihu yako mara tatu, maana kuna ulinzi. God knew, but do you do that? Wewe huwezi fanya hata eh? Tena walidai mysterious death. One of my aunt, watu walitaka kumpiga juu walimuona alifanya mabaya. Very good. Oh, hata umenikumbusha favor. Yule shosho mwenye ninasema alikuja kuconfess. What happened? One day kijana alitokea kazi, alitokea shule ile lunch time, alitokea lunch time. Alipokuja akaingia kwa nyumba akapata kuko mama yake walikuwa hawako, maana wanaendaga job. So mwenye anakuaga wakati wa lunch ni shosho. So this boy came in, alipoingia ndani akatafuta shosho yake akamkosa. Something out of curiosity akafikiria aende nyuma ya nyumba. Kwenda nyuma ya nyumba alipata shosho yake akizika kinyasa yake na sweta. Akanyamaza, akaambia mama yake. Mama yake alipoambia baba yake, bwana yake akasema, wewe maneno ya mama usiniambie. After that kijana alikataa shule. Kijana alikataa shule. Nikiwaambia mvunja madhabahu mnaniona fala, sawa? What you don't know is this. Arsenal, praise the Lord. Amen. Power that nimekuambia hii utafute sana vile utafast. Na kabla ufast utoe dhabihu. Sharon, utoe dhabihu. Usikubali kufika tarehe 25 ukiwa na maroho. Wale umeota mtoto wako asijui nini anaongea na shosho na alikufa. Hiyo ni roho ya mauti. They have taken her already. Usiponiamini, don't worry. Waenda tu kwa pastor hao wanaambia watu Yesu alimaliza msalabani. No problem. A day is coming. Utakuwa ukisoma eulogy ya mtoto wako ukilia. I have told people so many times that. Utasoma eulogy ya mtoto wako ukilia, my daughter, my son, nimpenda sana. Uongo, you never. If you loved the person, the kid, ungemfanyia ibada, umtoe kule walimuweka, maana tayari wamemfanyia ibada ya ushirikina. That is why they dream with the people who are dead. Sister yako alikufa, kwenyu kuna madhabahu ya mauti favor.
Hiyo roho yenye iliwaua bado itakukujia na wale mumebaki. Haya, si uniulize, mama yangu alienda, baba alienda, watu wetu walienda, they went. Niombee mke wangu ameenda Arsenal, sasa nakuombea ni.